Ikiwa leo ni Juni mosi 2020, wanafunzi wa elimu ya juu wamerudi na kuendelea na masomo baada ya kukaa nyumbani takriban miezi miwili toka kuingia kwa janga la corona nchini, ikiwa ni agizo la serikali kufunguliwa kwa vyuo vikuu na wanafunzi wa kidato cha sita. Mnamo Aprili 14, serikali nchini ilitangaza kufungwa kwa skuli za maandalizi, msingi, sekondari na vyuo vikuu ikiwa ni tahadhari ya kujikinga na ugonjwa wa corona. Zanzibar24 ilifunga safari na kufika katika baadhi ya skuli na kushuhudia wanafunzi wakijisomea huku tahadhari kubwa ya kujikinga na ugonjwa huo ikichukuliwa. Wakizungumza na Zanzibar24, walimu wakuu wa skuli hizo wamesema.
Kiukweli tamko au tangazo la kurudi shule kwa wanafunzi wa vyuo na wanafunzi wa kidato cha sita nimelichukulia vizuri kwa sababu ilistahiki kwa kweli, sababu maisha kama lazima yaendelee. Wanafunzi lazima waendelee na masomo na wafanye mitihani yao kama ilivyopangwa. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi tumelichukulia vizuri na kwa kweli limeleta faraja na mwanga kwa wanafunzi wetu, kwa sababu wengi wao walishakata tamaa ya kumaliza masomo yao kwa mwaka huu na kuendelea na masomo yao ya juu zaidi. Lakini kutolewa tangazo hili la kurudi shuleni maana yake limerejesha matumaini ya ndoto zao ambazo walikuwa wamejipangia kuzikamilisha pengine kuanzia mwaka huu na kuanzia mwaka na kuendelea na mwakani. Ni kweli kama ilivyotangazwa kwamba corona imepungua, lakini kiukweli bado ipo. Imepungua lakini ipo, kwa maana maambukizi yapo, virusi vipo. Kwa hiyo kwa chochote ambacho kinafanyika kwa wanafunzi na hata watu na jamii nyingine, kwamba lazima tahadhari zizingatiwe. Kwa kutambua hivyo ni kwamba tulichukua tahadhari zote ambazo kama tulivyoelekezwa na taasisi husika yaani Wizara ya Afya pamoja na kamati zilizopo zilizoundwa kwa ajili ya kushughulikia janga hili. Lakini kubwa kabisa ni kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali imejitahidi sana katika kuweka utaratibu mzuri kwa ajili ya wanafunzi hawa kurudi shuleni wakiwa salama. Kwa hiyo ziko hatua mbali mbali ambazo zimechukuliwa kuzingatia kutakasa mikono, kuvaa barakoa na mambo mengineyo, lakini pia kuzingatia hata masafa ya ukaaji wa wanafunzi wanapo madarasani katika masomo. Hayo yote yamezingatiwa kama miongozo ilivyotolewa.
Kwa kweli tumelichukulia vizuri swala hili la kuwarejesha wanafunzi katika mfumo wa kusoma kwa sababu ya dharura ambayo imetokezea janga la hili la COVID-19 na ilibidi wakae nyumbani kwa muda. Kwa hiyo sasa baada ya kuonekana hali imetangamaa kidogo, kwa wanafunzi wamerejeshwa skuli, kwa kweli ni swala muhimu sana, na hii itawapa fursa wanafunzi kuweza kumaliza muhula wao bila tatizo lolote na hatimaye kuendelea vyuo vikuu katika kama utaratibu unavyoenda. Kwa hiyo tuko tayari vile vile kuwasaidia wanafunzi sasa kuwafundisha na kuwarekebisha makosa yao na hatimaye basi waweze kufanya vizuri katika mitihani ya taifa ambayo inawakabili.
Baadhi ya wanafunzi wa skuli hizo wametoa shukrani za dhati kwa serikali kwa jitihada kubwa waliochukua katika kukabiliana na ugonjwa huo.
Naitwa Asha Ahmada Juma, natokea katika skuli ya sekondari Advance Haile Selassie. Mimi kwa maoni yangu kuhusiana na ufunguzi wa shule hii, kutokana kwamba tumekaa kipindi kubwa sana nje, naona kwamba serikali imeamua jambo ambalo ni la vizuri kwa kutuelekeza mipango na mikakati ambayo tunaweza tukajikinga kutokana na maradhi ya corona yaliyotawala katika dunia hii ya sasa. Then na sisi kama wanafunzi tutajitahidi katika kuchukua tahadhari, kwa sababu ni bora tufanye mitihani hii ya taifa tukamilishe, kwa sababu hatujui mbele mtu anaweza akakutana na kitu gani. Sasa huu utaratibu wa kuzifungua shule kwa kuhimiza zile tahadhari kuchukuliwa, basi ni jambo la msingi. Kwa hiyo tunashukuru kwa serikali na viongozi wetu kuturejesha katika majengo yetu ya skuli na kuendelea na masomo kama kawaida.
Kwa majina ni Wanu Abdi Haji kutoka skuli ya Jang'ombe Sekondari, ni mwanafunzi wa kidato cha sita. Tamko la serikali nimelipokea vizuri, kwani kwa muda huu tunaweza kuendelea na masomo yetu vizuri, kwani tuna mipango tofauti ambayo nataka tuifanye katika mwaka huu wa 2020. Hivyo tamko hili tumelipokea vyema tu, kwani tunajua tutakamilisha mambo yetu na hatutoweza kupoteza miaka yetu. Ikiwa kama wanafunzi, kuna njia mbalimbali ambazo tunatumia kwa kujikinga na janga hili la corona. Kwa mfano, tunatumia vitambaa hivi, barakoa ambavyo tunaziba midomo na pua ili kuepuka Kusambaa kwa vile virusi ambavyo mtu akienda chafya ama akikohoa vitatoka. Vile vile tunajikinga na janga hili kwa kunawa mikono kila baada ya dakika 5.
Naitwa Abdul Ghani Rashid Juma, ni mwanafunzi wa kidato cha sita skuli ya sekondari ya Jang'ombe. Tumerudi shule leo tarehe 1 Juni baada ya agizo la serikali la kwa kuturejesha shule kwa ajili ya kuendelea na masomo ili kujiandaa na mtihani wa kidato cha sita. Tumelipokea kwa mikono miwili tamko la serikali la kurejesha skuli na tunaendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa corona, lakini vile vile tunaendelea na kujisomea kwa ajili ya kujiandaa na mtihani wa kidato cha sita tarehe 29 Juni.
Kwa habari hizi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Zanzibar24 kwa habari na matukio.